Ahlani wasala, karibu sana katika kipindi cha Midundo ya Kale, kipindi ambacho kinakuwezesha kutazama vibao mbalimbali vya kale. Pia ni kipindi kinachokuwezesha kupata elimu kupitia tungo ambazo zilifanywa na wanamuziki hao. Utaweza kuwashuhudia ama kuwaona baadhi ya magwiji wa muziki huo. Utawatazama vijana wa zamani hapa wakicheza muziki huo wa kale. Mtangazaji wako naitwa Adam Zuberi, lakini kuna mwenzangu hapa.
Naitwa Stazo Mwinyami Mafuta, nikiwa pamoja naye Adam Zuberi na kundi zima la The Grand Utalii Band. Tunakuambia tega sikio, tupa macho yako vizuri, angalia Azam 2. Kwako Adam Zuberi, tunaanza na nani?
Moja kwa moja bila kupoteza muda, utawashuhudia hapa wana Le Grand Utalii wakituporomoshea burudani ya kwanza kabisa. Kibao kinaitwa Mwenda Pole kutoka kundi la Juwata Jazz mwanzoni kabisa mwa miaka ya 80. Utamshuhudia hapa Dennis wa Le Grand Utalii akikitendea haki kinanda ambacho kilichezwa na Waziri Ali kwa wakati huo. Karibuni sana Le Grand Utalii Band.
Binadamu fikiri sana, inaduara dunia yetu. Mwendo huo wa machachari, fikapo ajali huwezi jitetea. Mwendo mbio nendeni, ni hatari njiani. Mwendo huo wa haraka, kuna majuto mwishoni. Binadamu fikiri sana, inaduara dunia yetu. Mwendo huo wa machachari, fikapo ajali huwezi jitetea.
Oh, oh mama eh.
Mwendo mbio nendeni, jihadhari njiani. Mwendo huo wa haraka, kuna majuto mwishoni.
Olele, olele, oh mama eh.
Mwenda pole, mwenda pole, mwenda pole, uzidi kuvuta hatua.
Mwenda pole, mwenda pole, wala hata sishangai safari kuendelea, mimi naja taratibu, naogopa kujikwaa.
Mwenda pole, mwenda pole, mwenda pole, uzidi kuvuta hatua.
Mwenda pole, mwenda pole mama olele. Oh, mwenda pole, mwenda pole, mwenda pole mama.
Mwenda pole, mwenda pole, mwenda pole, uzidi kuvuta hatua.
Haraka ina baraka, wazee wameyasema hayo, mimi naja taratibu, naogopa kuanguka.
Oh, pole baba,
Yeah.
mwenda pole, mwenda pole, mwenda pole, uzidi kuvuta hatua.
Mwenda pole, mwenda pole mimi. Ewe mwenda pole, mwenda pole, mwenda pole.
Mwenda pole, mwenda pole, mwenda pole, uzidi kuvuta hatua.
Pole ndio huyo anaondoka. Shaban Dede mwanzo mwanzo kabisa akiwa ndio amejiunga na kundi la Juwata Jazz Band. Anaimba yeye Shaban Dede, Hamisi Kitambi, Juma Akida na yule anayeimbisha si mwingine ni mzee Joseph Lusungu. Hao walikuwa ndio wakisimama katika vipaza vya sauti vya kundi la Juwata Jazz Band, wana Msondo Ngoma. Umesikia kinanda kile cha Waziri Ali, lakini leo hapa kimechezwa na Dennis. Amekicheza kwa ufundi mkubwa sana kiasi kwamba unaweza ukashindwa kutofautisha kati ya Dennis na Waziri Ali. Lakini hapa naye mmoja wa wadau wakubwa kabisa wa muziki huu tunaocheza hapa, muziki wa zamani, midundo ya kale. Huyu si mwingine mzee Rajab Kisinga Kodi, ambaye pia ni mwanamuziki wa zamani, amecheza na makundi mbalimbali. Huu wimbo unakukumbusha nini?
Kusema kweli hizi nyimbo za zamani, yani bila ubishi wala kitu chochote kile, kwa sababu hizi nyimbo kwa kweli zinaleta maadili mema, zina ujumbe mzuri, zinafurahisha pia, hazina yani hizi nyimbo unaweza ukakaa na wakwe zako, watoto wako, hata wajukuu zako. Kwa hiyo hizi nyimbo zinafundisha mambo mengi sana.
Ulikuwa mwanamuziki, hebu tuambie umecheza na kundi gani na kundi gani?
Mimi nilicheza makundi kama matatu hivi.
Ndio. La kwanza tuambie.
Lakini kwanza nilikuwa nacheza na Pole International.
Sawa.
Nimerekodi nayo mwaka 84.
Ndio.
Alafu nikaenda VB Sound, yani Buguruni Sound.
Sawa.
Bahati mbaya sikurekodi nalo.
Sawa.
Alafu nikaenda VB, nikaenda City Sound. Wakati huo walikuwepo kina Mobari Jumbe. Wakati huo walikuwa kina Jimmy Mambo, huyo Vicky Kleba, Mzee Iteitei, Albert Lulunga mpiga vita, mpiga nini? Mpiga saksi, mpiga tumba. Alafu nilikuwa na mtu mmoja Rajabu Niva. Bahati mbaya kutoka hapo tu akaenda kajiunga na Msondo Ngoma na wengi na Shaka Mstamil, wakati huo alienda kufia Mombasa. Kwa hiyo kundi lile la kwanza halikupiga, hawakurekodi. Bahati mbaya kulikuwa na tafaruku kidogo, basi watu wengi wamehamia Vanga Vanga. Mimi nilienda kule Vanga Vanga, lakini bado waliniambia kwa mimi niende polisi, wakati huo bado na macho yangu, lakini niliona bado, kwa sababu mimi wakati nafanya kazi State Council, kwa hiyo mimi sikuenda kule.
Asante sana mzee Rajab Kisinga Kodi. Sisi tunafurahi sana kukuona hapa wewe. Tunajua kabisa kwamba muziki huu bado watu wake wapo. Asante, asante sana. Basi siku nyingine vile vile tutafanya mahojiano na wewe. Asante sana. Huyo ni mzee Rajab Kisinga Kodi, ambaye alikuwa mwanamuziki wa zamani wa makundi tofauti ambayo amekutajia alipata kushiriki nayo hapa. Sasa tunakukaribisha Cuban Marimba Band katika mtindo wa ambiance wakiwa na Juma Kilaza. Semeni mtakavyosema.
Semeni mutakavyosema na mutende mutakavyotenda. Kiubana mtawashambulia 71 bila ya huruma. Semeni mutakavyosema na mutende mutakavyotenda. Kiubana mtawashambulia 71 bila ya huruma. Ni wengi mumeshasikia na wengi mumekwishaona miziki ya wanaambianse ya kujivunia nchini Tanzania. Ni wengi mumeshasikia na wengi mumekwishaona miziki ya wanaambianse ya kujivunia nchini Tanzania. Semeni mutakavyosema na tendeni mutakavyotenda. Kibano Marimba Sound nitawashambulia bila ya huruma. Sawa.
Maneno mengi kwangu, nakupa pongezi ewe mwanangu kwa kuyasema sema maneno mengi kwangu, lakini ujue ukweli wajidanganya, moto ambiense huwezi kuzima wewe. Nakupa pongezi nyingi we mwanangu kwa kuyasema sema maneno mengi kwangu. Nakupa pongezi ewe mwanangu kwa kuyasema sema maneno mengi kwangu, lakini ujue ukweli wajidanganya, moto wa ambiance huwezi kuzima wewe. Ha! Yeah, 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 oh, yeah, yeah, oh, yeah. Oh. Nakupa pongezi ewe mwanangu kwa kuyasema sema maneno mengi kwangu. Nakupa pongezi ewe mwanangu kwa kuyasema sema maneno mengi kwangu, lakini ujue ukweli wajidanganya, moto wa ambiance uwe.
Haya, wimbo ambao umetoka kutazama uliporomoshwa na kundi la Cuban Marimba. Ni kundi ambalo liliasisiwa miaka mingi sana na muasisi wake anaitwa Salum Abdalla Yazidi, lakini mwaka 1952 ndipo hasa Salum Abdalla alipobadilisha jina kundi hilo ambalo mwanzo liliasisiwa kwa jina la La Paloma. Baadaye mwaka 1952 mwanamuziki huyu alibadilisha jina la kundi akaliita Cuban Marimba. Mwaka 1965 mwanamuziki huyu alifariki dunia kwa ajali ya gari, na baada ya hapo wanamuziki walikubaliana kumpa madaraka mwanamuziki Juma Kilaza awe kiongozi wa kundi hilo la Cuban Marimba. Kwa hiyo wimbo ambao umetoka kuutazama ulioporomoshwa na kundi hilo la Cuban Marimba ambao unaitwa Semeni Mtakavyosema, sauti ulioisikiliza iliimbwa na mwanamuziki huyo Juma Kilaza, pia akiwa kiongozi wa kundi hilo. Le Grand Utalii tunawashukuru sana kutuporomoshea kibao hicho. Kitu ambacho Le Grand Utalii wamekifanya, wamemuenzi marehemu Salum Abdalla kwa sababu ni muasisi, wamelienzi kundi zima la Cuban Marimba. Na sasa tunakwenda upande mwingine wa burudani, tunawakaribisha hapa Le Grand Utalii watuletee kibao murwa kabisa, kibao ambacho kwa hakika kilifanya vizuri sana katika muziki huu wa kale. Kibao kutoka kundi la Polisi Jazz kinaitwa Dunia, Misitu na Milima, Mabonde na Mito. Ni moja kati ya tungo maridhawa kabisa kutoka kundi hilo la Polisi. Pia utasikia sauti ya TX Moshi William.
Dunia, dunia, oh, dunia, dunia, oh, oh, oh. Misitu na milima, mabonde na mito, misitu na milima baba, mabonde na mito, Vyote hivyo tutaviacha. Owe, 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 mama. Nyota na mwezi mama, oh, siku vinang'ala. Nyota na mwezi mama, oh, siku vinang'ala. Pili yake analipa nani? Owe, analipa nani? Owe, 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 mama. Watu mashujaa mama, oh, wanapotea. Watu maarufu mama, wanapotea. Kweli dunia, kweli dunia. Owe, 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 mama. Ah, dunia mapilia. Ah, Moshi, dunia ni watu baba, dunia ni watu, watu mashujaa waliopotea Moshi. Dunia, dunia, misitu na milima, mabonde na mito, misitu na milima baba, mabonde na mito, vyote hivyo tutaviacha. Owe, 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 mama. Nyota na mwezi mama, oh, siku vinang'ala. Nyota na mwezi mama, oh, siku vinang'ala. Pili yake analipa nani? Owe, analipa nani? Owe, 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 mama, mapilia.
Dunia ni watu mama, dunia sio ardhi.
Oh, Afrika we, Afrika we, Afrika we, Afrika we, oh.
Dunia ni watu mama, dunia sio ardhi.
Afrika we, Afrika we, Afrika we, Afrika we, oh.
Dunia ni watu mama, dunia sio ardhi.
Ni watu we, ni watu we, ni watu we, ni watu we, oh.
Dunia ni watu mama, dunia sio ardhi.
Ni watu we, ni watu we, mashujaa wetu, ni watu we, oh.
Dunia ni watu mama, dunia sio ardhi.
Ni watu we, ni watu we, ni watu we, mashujaa we, oh.
Dunia ni watu mama, dunia sio ardhi.
Yeah. Ah, Sempelelo, nakupenda sana. Jalala Mwalugenge.
Dunia ni watu, dunia sio ardhi, dunia ni watu. Kasim Mapili akiongoza kundi zima la wanapolisi Jazz Band katika wimbo huo. Hakika ni wimbo wa kupendeza, wimbo wa majonzi, wimbo wenye kusononesha, wimbo ambao hautakufa milele na milele, kwa sababu aliyoyaimba kila siku yanatokea, kila siku yapo. Kwa hiyo dunia jamani ni watu, dunia sio ardhi. Sisi hapa ndio tunafanya dunia ikaitwa dunia. Asante sana. Sasa basi, watu wanasema mtoto wa nyoka huwa hakosi sumu hata siku moja. Mtoto wa nyoka lazima atakuwa nyoka. Kiongozi wa muda mrefu sana wa kundi hili la Polisi Jazz ni mzee Shukuru Majaliwa. Ndio alikuwa kiongozi wa muda mrefu na ndio mwenye tungo zake nyingi sana katika kundi hili la Polisi Jazz Band. Leo hapa mwanaye akiwa na wana The Grand Utalii Band wameshirikiana vizuri kabisa kuucheza wimbo huu kwa kumwenzi almarhum baba yake. Huyu si mwingine, mmemwona hapa, huyu ni Majaliwa Shukuru Majaliwa. Majaliwa, karibu sana ndugu yangu.
Naam. Nashukuru, nashukuru.
Majaliwa, kwanza nikupongeze kwa sababu wewe hukuwa mwanamuziki wa Polisi Jazz Band, lakini ulikuwa shabiki mkubwa.
Ndio.
Maana mara nyingi nilikuwa nikikuona pale polisi ukichungulia madirishani wakati wa mazoezi ya polisi, ukifukuzwa, mimi shahidi kabisa nikikuona we kinenda nyumbani. Lakini kumbe pale kuna kitu ambacho wewe kilikuwa kinakujenga. Mengi sana nayakumbuka. Leo nakuona hapa unamwenzi mzee Shukuru Majaliwa. Kwa kweli ni jambo la kupongezwa sana.
Ni kweli, ni kweli.
Shukuru, kwanza kabisa nataka kujua wewe ni mwanamuziki wa bendi gani?
Ndio.
Maana nakuona siku moja nimekuona umeimba na Msondo, siku nyingine nimeshakuona kuna Sikinde, siku nyingine na Six Manyara, siku nyingine na Bana Mwambe. Sasa wewe mwanamuziki wa bendi gani?
Mimi ni mwanamuziki wa bendi ya Mwenge Jazz Paselepa.
Mwenge Jazz, Paselepa. Sasa inakuwaje huku kwingine namna hii? Msondo, Sikinde.
Hii ni sehemu zingine za kutafuta kitu kidogo na kuhangaika. Na Msondo wenyewe walikuwa wananiita baada ya kufariki marehemu Moshi, kwa sababu nilikuwa naye karibu sana toka Police Barracks.
Aha. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walikuwa wanagundua kwamba mimi na Moshi tunaendana kwenye uimbaji.
Ndio.
Kwa hiyo Msondo wakina Mzee Mabera, kina Gurumo na meneja Kibiriti wakawa wananiomba, kwa hiyo uwaga nakwenda kuwapa support.
Sawa.
Ndio.
Wewe muziki ni sababu ya kumuona baba na kufuatilia fuatilia mambo ya Polisi Jazz kipindi kile, au wewe mwenyewe tu imetokea kuvutiwa mpaka na wewe ukawa mwanamuziki? Hebu niambie.
Mimi nilikuwa napenda mziki sana, na nakumbuka marehemu mzee alikuwa anakataa nisiwe mwanamuziki.
Mimi shahidi.
Lakini kuna siku alikuwa anafanya mazoezi Police Jazz, marehemu Moshi alikuwa amefanya nyimbo moja inaitwa Arima.
Ndio. Halima.
Alafu siku ya pili walivyorudi mazoezini akawa ameisahau.
Sawa sawa.
Sasa mimi wakati ameisahau wanafanya mazoezi, mimi nilikuwepo pale nikiwa mdogo.
Ndio. Sawa sawa.
Wanasema jana Moshi ulikuwa unaimbaje? Mimi nikamwambia hii sehemu naifahamu.
Aha.
Akasema hebu mtoto wa Mzee Majaliwa, hebu tumsikilize labda anakumbuka.
Hebu tupe kidogo. Aha.
Nikakumbusha ile sehemu.
Ilikuwa inaimbaje?
Ndio toka siku hiyo wale wanamuziki wa polisi wakamwambia mzee, huyu mtoto mwache, hichi ni kipaji chake.
Labda unaambie kipande hicho kile alichokisahau Moshi, tuimbie kidogo tupate kupata utamu na sisi.
Halima, oh, Halima, oh, mama ye. Toka juzi sija kuona we mama ye. Oh, oh, mama naumia, oh, oh, oh. Oh, oh, mama naumia, oh, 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 oh. Pombe nimekwisha punguza ye mama ye. Pombe nimekwisha punguza we mama ye. Oh, oh, mama naumia, oh, oh, oh. Oh, oh, mama najirudie. Oh, oh.
Asante sana. Jamani, huyo ni Majaliwa, sio TX Moshi William. Huyo ni Majaliwa, lakini amekuwa akiimba vizuri kabisa kwa sauti ile ile ya almarhum Moshi William. Shukuru, labda nikuulize kitu kingine.
Ndio.
Hapa katikati tuliona pana kundi la Bana Mwambe. Na hili kundi lilikuwa lilipamba moto vizuri sana.
Ndio.
Lakini naona limepotea baada ya kuwa Mwidini kafa, Tongolanga kafa, na TX Moshi.
TX.
Lakini je, kuna mpango wote wa kulienzi hili kundi au ndio limeshakufa kama walivyofa wengine?
Ili kundi bado lipo na mimi sasa hivi ndo naongoza kundi hili kwa sababu marehemu Moshi alinikabidhi wakati anaumwa hospitali, akaniambia usiache hii group.
Ndio. Ndio.
Lakini na mimi nikamwita mzee Gurumo kwa busara zake tukawa naye, naye Mungu amemchukua, ametangulia mbele ya haki.
Ndio. Ndio.
Tongoranga ametangulia mbele za haki.
Ndio.
Sisi tumebaki, niko mimi, yuko Hussein Mtamire, yuko Hamza Ali Mwana Masongi, tumemwongeza na Hussein Jumbe, yuko Smart Boy Uruko Vuruge.
Ndio. Bwana Masongi, sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo Mwambe ipo.
Wewe baada ya kuwa sababa ameshaambiwa na watu wa Polisi Jazz kwamba mzee huyu kijana ndio talenti yake hii, muache.
Ndio. Ndio.
Wapi ulipojitokezea?
Mimi mara ya kwanza kujitokeza nilikuwa na bendi ya Superstar.
Superstar.
Ilikuwa Msasani, inaongozwa na Liston Masangano ambaye sasa hivi yuko Kyela, Mbeya.
Sawa sawa. Ndio, sawa.
Nilikuwa mimi naimba marehemu Rogers Kanyampa, kulikuwa na namkumbuka Logati Ega alikuja akatukuta pale.
Ndio. Katapila, sawa sawa.
Ile bendi ilikuwa na wanamuziki wengi kina Huyu Mwidini Kisukari, marehemu Jojo Jumaine, walikuwepo kina Mangere Sange, baadaye wakaenda kuanzisha Bantu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ndo tulianzisha ile Superstars.
Ndio.
Ndo bendi yangu ya kwanza kusimama nayo kwenye stage.
Sawa sawa. Baada ya hapo
Baada ya hapo nikaja Bantu Group.
Bantu Group. Bantu vile vile umepita. Baada ya Bantu,
Nimepiga kwa muda mchache, ndio Mwenge Jazz wakaniona, wakanichukua na kwenda kwenye bendi ya jeshi.
kwa hiyo sasa hivi wewe ni mwanajeshi.
Pasere pale. Ni mwanajeshi na nipo kwenye bendi ya Mwenge na ni katibu wa bendi ya Mwenge Jazz.
Asante sana Shukuru Majaliwa. Wakati mwingine tutakuhitaji, karibu sana.
Na mimi nashukuru sana, nashukuru sana Midundo ya Kale, na kushukuru sana kakango Mwenyami, asante sana. Niko tayari siku nyingine kufika tena.
Asante sana. Shukuru Majaliwa ndio tumemuona akifanya vitu vyake hapa, anaondoka. Tunakwenda tena Morogoro. Morogoro tunakuta lile kundi la Cuban Marimba Band chini ya Salma Abdalla Yazidi. Wakati huu lililopita alikuwa ameongea Adam Zuberi kwamba ilikuwa ni kundi la Cuban Marimba, lakini wakati ule likiongozwa na Juma Kilaza. Lakini sasa hivi yuko yeye mwenyewe Salma Abdalla Yazidi, kijana wa Kiarabu mwenye damu ya Kiruguru, ndio anaongoza bendi hii. Mwanzo ikiwa La Paloma na baadaye ikaja kuwa Cuban Marimba Band. Nakumbuka wimbo wa kwanza wa Salma Abdalla kusikika redioni alimtungia dada yake wakati anaolewa. Hii ndio ilikuwa Cuban Marimba imezaliwa baada ya La Paloma. Kwa hiyo alitunga wimbo siku ya harusi ya dada yake kumpongeza dada yake na shemeji yake kwa kufunga ndoa. Salma Abdalla alifariki tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 65 kwa ajali ya gari pale Morogoro na kuzikwa tarehe 20 mwezi huo huo wa 11. Kumbe wewe mbaya. Asante sana. Lakini leo si Cuban Marimba tena. Leo wana utalii, The Grand Utalii ndio wanatuchezea huu wimbo hapa. Wana utalii, karibuni tupate burudani.
Kumbe we mubaya mama, kumbe we mubaya mama, watugombanisha na ndugu yangu, kumbe we mubaya mama, watugombanisha na rafiki yangu, kumbe we mubaya mama, watugombanisha na jamaa yangu, kumbe we mubaya mama, kumbe we mubaya mama, kumbe we mubaya mama, kumbe we mubaya mama, kumbe we mubaya mama. Kumbe we mubaya mama, kumbe we mubaya mama, kumbe we mubaya mama, kumbe we mubaya mama. Wasema wanipenda, kumbe wanidanganya, kumbe we mubaya mama. Kumbe wapo wengine nao pia unawapenda, kumbe we mubaya mama. Utatupendaje wengi mapenzi sawa, kumbe we mubaya mama, mubaya mubaya mama, kumbe we mubaya mama, kumbe we mubaya mama, kumbe we mubaya mama. Kumbe we mubaya mama, kumbe we mubaya mama, kumbe we mubaya mama, kumbe we mubaya mama.
Haya, Salma Abdalla Yazidi anaondoka na kundi zima la Cuban Marimba Band. Kumbe wewe mbaya, wasema wanipenda, kumbe wanidanganya. Utatupendaje wawili na mapenzi yakawa sawa sawa? Huo uongo, haiwezekani. Salma Abdalla tungo zake fupi, lakini zenye maneno yenye kukamata, yenye maneno yenye kusikitisha, yenye kutisha. Salma Abdalla Yazidi, Cuban Marimba Band, kama tulivyosema zamani ikiitwa La Paloma. Asante sana. Wimbo unaofuata sasa hivi ni ule ule tunaosema chupa mpya, mvinyo mpya, chupa ya zamani. Kijana Bright atatuimbia wimbo ambao ulichezwa na Super Matimila unaitwa Mnyonge.
Sauti ya mnyonge. Sauti ya mnyonge. Huu unyonge sijui unakuwa namna gani. Lakini kwa sababu Bright yupo, atawimba huo, tutajua mnyonge huu maana yake nini.
Sauti ya mnyonge, midundo ya kale, Bright na Utalii Band. Mama yo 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 yo, mama ye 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 ye, mama yo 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 yo, mama minalia oh, mama uko wapi yo, mama nateseka, mama umejificha wapi, mama yo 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 yo, mama minalia oh, minalia eh, mama uko wapi yo, mama nateseka, mama minalia eh, mama minalia eh, mama minalia eh, nalia eh, minalia. Mimi mtoto yatima, sina baba wala mama, sina dada wala kaka, sina ndugu mwenzenu we, sina ndugu mwenzenu oh. Nikaombe kwa nani jamani, niende wapi oh? Sauti ya mnyonge, najutia ulimwengu, imekosa nini Mola, kunyimwa ndugu, ikazaliwa peke yangu. Mwenzenu sina baba wala mama, sina shangazi wala mjomba, sina binamu wala rafiki, nifanye nini eh? Sauti ya mnyonge. Nimekwenda kuomba kazi nikaambiwa sina kisomo, nimeuza machungwa nikaambiwa sina kibali, nimeuza sigara nikaambiwa mimi mranguzi, nimeuza bigiji nikaambiwa mimi mzururaji. Jamani eh, takula wapi oh? Masomo sikusoma, hata Ulaya wengine hawakusoma. Jamani, niende wapi? Sijui nifanye nini. Sauti ya mnyonge, sauti ya masikitiko, sauti ya mnyonge. Kijijini nimefika nikaambiwa mimi ni mwizi, ngedere kala mahindi nikaambiwa ni mimi, nguruwe kala miogo nikaambiwa ni mimi, jirani kaibiwa nikaambiwa ni mimi. Jamani sijui niishi wapi oh. Mimi mkulima pia mtoto yatima nyumba nalijenga ya makuti, nalalia gozi la mbuzi oh. Chini kuna viroboto pia kuna kunguni. Jamani, sina umeme, naishi kwa kibatali, sina chandarua oh. Niende wapi jamani, niende wapi oh? Sikupendelea nizaliwe kilema, sikutaka nizaliwe kipofu. Nikiomba msininyime, nikipita msinicheke. Sauti ya mnyonge, sauti ya machozi. Mama yeyeyeye, mama minalia we, mama uko wapi yo? Mama nateseka. Mary uko wapi yo? Salamu zao Tukuyu, Wanyakyusa wote, Madaraka uko wapi? Salamu zao Mwanzao, Wasukuma wote, Kombirenga uko wapi yo? Salamu zao Kinondoni, Maliwota uko wapi yo? Salamu zao Kigamboni.
Asante sana. Wimbo huo uliporomoshwa na kundi la Super Matimila kwa wakati huo, pamoja na kuwa hivi sasa umewatazama hapa Le Grand Utalii Band wakikuletea wimbo huo. Na kwa wakati huo wimbo uliporomoshwa na huyo anaitwa Ramadhani Mtoro Ongala. Mwanamuziki huyu aliingia hapa nchini Tanzania mwaka 1978. Safari yake ilianzia kule mkoani Kigoma baada ya kundi la Orchestra Makasi kuondokewa na mmoja kati ya waimbaji wake. Sasa meneja wa kundi hilo Mzee Kilango akazungumza na Mzee Makasi kwamba tumeondokewa na huyu mwanamuziki, tunafanya nini kuziba pengo lake? Ndipo walipoagiza mwanamuziki kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, na wakawasiliana na mmoja kati ya kaka zake Mzee Makasi, na huyo ndio aliyotengeneza mipango ya kumleta mwanamuziki huyo ambaye ndo Ramadhani Mtoro Ongala. Safari yake ilikwenda mpaka pale mkoani Kigoma, na pale bendi ya Makasi hasa meneja Kilango akafanya mawasiliano na balozi mdogo wa Zaire ambaye alikuwa kule Kigoma, na wakamuomba ampe nauli Ramadhani Mtoro Ongala, na yeye akaweza kumpatia hiyo nauli, ilikuwa ni shilingi 5. Shilingi 5. Kwa hiyo akapewa shilingi 5 na Mzee Makasi akairejesha ile shilingi 5 kule. Kwa hiyo yule Ramadhani Mtoro Ongala akapanda treni ama gari moshi mpaka jijini Dar es Salaam, na meneja Mzee Kilango akamfuata pale stesheni pale jijini Dar es Salaam kwenda kumpokea Ramadhani Mtoro Ongala. Alikwenda pale na pikipiki na akafika pale akampokea, na ndio mwanzo wa mwanamuziki huyu kuingia hapa nchini na kufanya kazi na kundi la Makasi. Lakini baadaye katika kujiendeleza kimuziki alijengua kundi hilo na akaingia katika kundi la Super Matimila. Kwa hiyo wimbo ambao umeutazama hapa uliporomoshwa na Matimila na mwimbaji ndio huyu ambaye nimemzungumzia. Lakini kwa hapa leo Le Grand Utalii walikuwa na kijana mdogo sana, umri wake ni mdogo kuliko huu wimbo, lakini amefanya vizuri sana. Mimi nampongeza, yeye mwenyewe atatujuza hapa. Wafahamishe watazamaji, unaitwa nani bwana?
Ya, kwa majina mimi naitwa Rashid Saidi, lakini jina la kisanaa naitwa Bright.
Aha, Bright, hongera sana Bright.
Ya. Asante, asante sana.
Mfahamishe mtazamaji ambaye hivi sasa anatutazama hapa. Wanataka kufahamu kwamba bwana Bright ni nani? Bright anafanya nini? Amefanya nini? Mfahamishe kwanza mtazamaji.
Bright ni msanii wa kizazi kipya, msanii wa Bongo Flava. Ya, na kazi zangu baadhi ambazo nishawahi kuzifanya, mara ya kwanza nimetoa wimbo na Belle 9 unaitwa Nimemuona. Wa pili unaitwa Nitunzie ambao nimefanya na Baraka the Prince. Wa tatu unaitwa Umebadilika nimefanya na Nandy. Na kwa sasa na wimbo wangu mpya ambao unaitwa Ni Wewe nimetoa hivi karibuni, na ni wimbo mkubwa na unafanya vizuri. Nafikiri mashabiki wanajua hili jambo.
Kwa mara ya kwanza umeletewa hili shairi la wimbo huu Sauti ya Mnyonge. Mapokeo yake yalikuwaje kwako? Wafahamishe watazamaji.
Kwanza nilipata mshtuko kwa sababu ni legendary kwenye mziki. Unajua Remmy mimi nimekuja, yani kuja kumjua nilikuwa bado mdogo sana, na amefanya vitu vikubwa na ni msanii mzuri, ameimba sana. Watu wengi wameikimbia hii nyimbo kuiimba, lakini kwangu nikasema ngoja nipambane nayo, na nafikiri nimefanya kitu kikubwa, nimefit kwenye wimbo. Yeah, hivyo tu.
Aha, mwanamuziki gani tena wa muziki huu wa kale ambaye anakuvutia ukiondoa Dr. Remmy?
Baraka Mshehe, yeah, naye pia ni msanii ambaye alikuwa ni mfano wa kuigwa. Unajua kama sisi vijana inabidi tuige vitu kama vile ili kujifunza. Ukiangalia kwenye wimbo wa Remmy, yeye kafanya kama freestyle tu, wimbo mzima, hauna hata chorus, alivyoanza mpaka kamaliza. Kwa hiyo ni kitu kikubwa unajua kwa freestyle na ujumbe ukamfikia mtu. Lakini tofauti na sasa hivi watu wanaimba imba tu ili mradi tu nyimbo zitoke. Yani ni darasa. Unajua nyimbo za zamani ukizisikiliza unapata funzo. Kama msanii ambaye ulikuwa unaimba kwa kubabaisha, lakini ukimsikiliza mzee kama Remmy, ukimsikiliza Mbaraka Mwinshehe, unajiona kabisa wewe sio msanii. Kwa hiyo inabidi ujifunze ili uingie sasa kwenye mziki. Na hata kwenye wimbo wangu mpya ambao unaitwa Ni Wewe, nimejaribu kusample kimelody cha wimbo wa Mbaraka Mwinshehe. Ya, sikumbuki jina, lakini ni wimbo ambao Mzuri na ameimba vizuri. Mimi nikaona kwa nini nisilete hii ladha ya zamani kwenye mziki wangu wa kisasa. Kwa nikatumia melody yake kwenye wimbo wangu.
Labda umpe faida mtazamaji hapa hata maneno mawili matatu ya kile kipande ambacho umekichanganya katika huu wimbo wako.
Yeah. Okay. Okay, hichi kinaenda. Unanifanya nafarijika kipenzi, kweli unanivutia.
Haya, hongera sana Bright.
Yeah. Nashukuru, nashukuru.
Haya, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Haya, huyu anaitwa Bright, ni msanii ambaye anakuja vizuri na ametoa faida kubwa kuhusiana na muziki huu wa kale. Mfano mzuri ndo huu, katika moja ya tungo zake amechukua vionjo vya muziki wa kale akatumbukiza pale ndani. Lakini si mbaya vile vile wakati mwingine kuwashirikisha wanamuziki hawa. Mmoja kati ya wanamuziki maarufu aliwahi kumtumia kati ya wapulizaji hatari sana wa ala za upepo King Malu Akuliaka Salehe katika wimbo wake. Sasa kile kipande cha saxophone ya Kuliaka huyu King Malu ndicho ambacho kiliubeba sana wimbo huo. Kwa hiyo Bright ameonyesha mfano. Kwa sasa mtazamaji, tutawatazama hapa Le Grand Utalii wanatuletea kibao kingine kutoka kundi zima la Super Volcano. Harusi Imevunjika ndio jina la wimbo huo, mtunzi ni hayati Mbaraka Mwinshehe Mwaruka. Le Grand Utalii, karibuni sana kutuletea wimbo huo.
Ukweli nimepata niliyoyasikia, sikudanganya. Oh. Kumbe uko Gabon umeshaolewa na mtu mwingine. Nasema nasikitika, kwani ulichokifanya ni cha dhuluma. Oh. Wazimu si wazimu, huku nimebaki nalia moyoni.
Harusi imevunjika, Super Volcano hao wakiwa wanaongozwa naye Mbaraka Mwinshehe, Soloist National. Maanake usimwite Mbaraka Mwinshehe, lazima uweke na cheo chake, Soloist National. Yeye mwenyewe akiwa anapiga solo na kuimba. Lazaro Bonzo yuko katika upande wa pili pia anaimba sambamba na Mbaraka Mwinshehe. Soloist yeye mwenyewe, rhythm inapigwa na Sima Rokasansa. Second solo yuko Gumbo, Samson Gumbo anapiga second solo, na katika bass yuko Athmani Milingiti. Athmani Milingiti tangu alipojiunga na Morogoro Jazz Band akitokea Nyanyembe, basi Mbaraka hakuwahi kupigiwa besi na mtu yoyote zaidi ya Athmani Milingiti mpaka pale walipoachana Super Volcano. Athmani akaenda Kurugenzi, Mbaraka ndio akatafuta mtu mwingine. Lakini toka Morogoro Jazz, Mbaraka na Athmani walikutana Singida. Nyanyembe Jazz wako Singida na Mbaraka yuko Singida, wakakutana pale. Mbaraka alipomtizama akaona kwamba huyu ni mpiga besi ambaye atalingana sana na mimi, ndio akampata Athmani. Toka kipindi hicho hawakuachana wala hakuwahi kupigiwa besi na mtu mwingine yoyote zaidi ya Athmani Milingiti. Hapo ndio wanapiga besi Athmani Milingiti. Katika drums yuko mdogo wake Matata Mwaruka, yeye ndio anacheza hizo drums. Katika trumpet pana vijana watatu, kuna Steven Peter, kuna Sulpis Bonzo na Mlinzi Mustafa. Hao wanacheza hizo trumpet. Katika tumba yuko Maneno Shaban, kule Morogoro tukimuita Wanted, lakini jina lake halisi ni Maneno Shaban Simbambali. Hili ndio kundi zima la Super Volcano. Getini hapa Mziwia Gazab yuko mdogo wake anaitwa Zanda Mwaruka. Hili ndio kundi zima la Super Volcano. Hapa wanaondoka wanasema harusi imevunjika. Na huu wimbo ni kisa cha kweli, lakini hakikuwahi kumgusa Mbaraka, isipokuwa kilimgusa mtu shabiki wa Morogoro Jazz Band na Super Volcano, ndio akampa Mbaraka hii habari, akatengeneza huu wimbo wa harusi imevunjika. Adam Zuberi, wewe labda unakumbuka nini kati ya hizi?
Aha.
Unajua kipindi hichi sasa marumbano ya Juma Kilaza na Mbaraka tena yakawa hayapo baada ya kuanzishwa Super Volcano na TK Lumpopo. Haya marumbano yakawa yamepotea. Unadhani kwa nini kilisababisha ile marumbano yakawa hayapo?
Kwa sababu hayati Mbaraka Mwinshehe Mwaruka wakati ule akiwa na kundi la Morogoro Jazz Band, mara nyingi sana walikuwa na mtindo wa kuwachukua sana wanamuziki wa Cuban Marimba.
Ndio. Sawa sawa.
Hiyo sasa ndio ikaleta ushindani na malumbano na vitu vingine.
Umesema kweli Zuberi. Unajua Samson Gumbo alianzia Cuban Marimba akaenda Morogoro Jazz Band. Alafu David Senyagwa alitoka Cuban Marimba akachukuliwa. Yaani wengi waliochukuliwa na Morogoro Jazz kutokea Cuban Marimba kuliko waliopata kuchukuliwa kutoka Cuban Marimba kwenda kutoka Morogoro Jazz kwenda Cuban Marimba. Nadhani kweli huko sahihi. Hili ndio lilikuwa sababu ya uhasama mkubwa kati ya hawa watu wawili. Lakini baada ya kuwa limeundwa kundi la Super Volcano na TK Lumpopo ambaye ilikuwa inaongozwa na Juma Kilaza baadaye, ukweli uhasama ule ukawa haupo tena. Unajua Kilaza Mbaraka alimtaka sana Hemed Maneti kwa kuona kwamba sauti zao zinashabihiana, lakini Maneti hapana, akaondoka akaja kwenye kundi la Vijana Jazz. Na Maneti amecheza makundi matatu tu. Kacheza kwanza na Cuban Marimba, kacheza kundi la pili TK Lumpopo, la tatu Vijana Jazz, mpaka umri unamtoka duniani. Huyo ndio Hemed Maneti. Asante sana. Basi kwa leo hawa Super Volcano ndio wanatumalizia kipindi chetu cha Midundo ya Kale. Mungu akipenda, wiki ijayo tutakuwa tena pamoja hapa hapa. Nasema asanteni, karibuni na kwaherini.